Tu kwamba mimi kama mwakilishi wa wananchi, baada ya kuwa tumeapishwa, nililetewa hoja hii na wananchi. Walinifuata kwa wingi zaidi ya wananchi 30 wakiwa na hizi hati za viwanja hivi. Baada ya kuletewa hoja hii, nikataka kujua ilikuwaje. Kuuliza serikali ya kijiji hapo, kwa maana ya mwenyekiti na mtendaji, wakasema ule ulikuwa ni mradi wa serikali ya kijiji ambao waliubuni wao kwa maana ya kuupanga mji na kupunguza maeneo ya taasisi yaliyo makubwa, na walishirikisha taasisi zote ikiwepo na kituo cha polisi ambacho ndo eneo lililoleta mgogoro.
Kikao kile chao hakikuwa na mamlaka ya kumega maeneo ya taasisi, hakikuwa na mamlaka. Maeneo yanayomilikiwa na serikali yaheshimiwe, iwe kwa taasisi yoyote. Limepangwa kwa ajili ya shule, limepangwa kwa ajili ya kituo cha polisi, limepangwa kwa ajili ya maeneo ya michezo, open space, maeneo ya wazi, yote ni maeneo ya umma wote, yaheshimiwe. Hakuna kikao hicho cha kijiji chenye mamlaka ya kusema tuna mega eneo la polisi, hakuna, au tuna mega eneo la shule tunatoa. Hapana, hakikuwa na mamlaka hiyo.
Mimi niombe sana ninyi wenzetu ambao mko kwenye taaluma za kusimamia raia na sisi, mnapokuja huko kijijini tushaurini vizuri. Haya yote nimeangalia mimi, japokuwa na mimi sikuwepo kipindi hicho, na bahati nzuri Mheshimiwa Kamishna, hata mkono wangu mle haupo, hata kiwanja sina.
Hata kiwanja una.
Lakini nataka kusema wote waliopata viwanja, aidha walikuwa ndani au walikuwa nje, hawakupaswa kupata, lakini wamepata kwa sababu wameshauriwa hivyo. Kwa maelezo uliyoyatoa haya, kama yangetolewa hivyo, sidhani kama kuna mtu angechukua kiwanja kabisa.
Tatizo labda wanapochaguliwa, ninaomba mimi wawe wanakuja wale viongozi hata wa ngazi ya wilaya, wajumbe wa serikali ya kijiji, kutoa semina, maelekezo, mipaka na miko, kwa sababu narudia tena, tulikuwa tunabebwa, tunaambiwa hivi, wewe si ndio mwenye mamlaka bwana? Serikali kabisa, tunakana serikali ndio lililotendeka kamishna kwamba tuna mamlaka kamili, kumbe tuko chini. Unaona, basi tukajikuta kumbe tuliko sawa tu sawa tu sawa tu, kumbe maskini hatujapewa semina ya kuivishwa, tuwe tunapewa, tuliletewa tu akaja wilayani, walikuja mara moja tu kutuapisha tu, tukaapa tu tutafanya haki mbele ya haki, basi kumbe hakuna.
Hakika nimejifunza kwamba sisi viongozi wa serikali ambao tunashirikiana na wananchi katika kutoa huduma kwenye jamii, tunapaswa kuifuata misingi vizuri na kufuata sheria inavyoelekeza. Kwa ngazi yetu kama serikali ya kijiji, tuliweza kweli kulitekeleza hilo, na kili kabisa kwa niaba yao kama mratibu wao wa shughuli zao kwa kipindi hicho nilitekeleza hilo, lakini kutokana na kwamba sikuwa naelewa vizuri hizi taratibu zinakwenda vipi, tuliendelea kuwasiliana na mamlaka ya wilaya, wataalamu wa ardhi wilaya, kama hivyo ulivyoweza kuona, na kweli tuliweza kulisimamia hilo tukizani kwamba tupo sahihi, tupo sahihi, tupo sahihi.
Tuiangalie kwa muktadha huo. Ni lazima tujionye kabla ya kudili, tunapodili na hizi properties za serikali, tujionye kwanza katika nafsi zetu kwamba haya ni maeneo ya serikali. Iwapo tuna mapendekezo ya maeneo haya ya serikali, basi tunawaandikia mapendekezo mkurugenzi kwamba bana, eneo la ujenzi wa nini halijawahi kupatikana, eneo tulioainisha ni eneo ambalo linamilikiwa na polisi. Tunaomba mamlaka yako iwasiliane na mamlaka ya polisi kuweza kupata eneo hilo, kama wao watakuwa hawana mipango ya uendelezaji wa sasa kwenye eneo hilo.